Ikiwa tunaingia katika kipindi cha masika, kipindi ambacho kinakuwa na changamoto nyingi katika barabara za mitaa pamoja na mitaro kupitishia maji. Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea kupitia ziara ya tukutane kwa balozi imesaidia kutatua changamoto ya mitaro ya maji ambayo ipo katika mtaa Misufini, Mjimwema manispaa ya Songea.
Ninaomba tafadhali, nyumba zilizoko huku zipo kwenye hali tete kupokea maji yanayovuka mifereji ile.
Ni mkutano wa balozi shina namba 1 tawi la Misufini kata Mjimwema manispaa ya Songea, ambapo ziara ya siku tano kuwajengea uwezo wa mabalozi wa kata Mjimwema imehitimishwa kwenye tawi hilo. Na katika mkutano huo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameelezea kero mitaro ya maji katika shina hilo.
Sisi wanachama wa shina namba 1, kwa kuona kero za kivuko pale wanafunzi wanapopita pamoja na kule maji yanabomoa, tulijitahidi kuchangia mpaka sasa tuna shilingi 79,000, lakini zile 79 tumekwama, hatuwezi kutengeneza vivuko hivi viwili. Hapa kuna watoto wanaenda shuleni na watu wanapata huduma, na pale pana maji yanachepuka mitaa huko bondeni, hata kama ukitembea huko kuna nyumba zinaathirika, zinabomoka, nguzo za umeme zinang'oka. Lakini tumejitahidi mpaka kufika tarehe ya kesho ya juzi tuna shilingi 79,000.
Hapa nilipo kaeneo ka kivuko haka hakafai kabisa, tunapata shida na pale napo tunapata shida. Namna ya kuingia hapa, vyombo vya kuweza kutusaidia namna ya kupata matibabu huku mahospitali ni shida. Kwa hiyo kiongozi wetu kwa kweli, pamoja na jitihada nyingi anazozifanya, tunaomba iongezwe bidii ili tuweze kupona nasi.
Katika kutatua changamoto hiyo ya kivuko, Comrade James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea, akaendesha harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya kujenga kivuko hicho.
Mradi tumekuja kwenye ubalozi, kama una 200, una 500, takiwa tupate 90 tukamilishe kinga maji kwa balozi huyu, tumpe heshima hii. Maana tumekuja tumepiga suti hapa, watu wamenyoosha nguo pasi. Yaani chochote ulichonacho mimi napokea, hata hiyo 500, 1000 ili tuweze kumaliza makinga maji hayo, tumpe nguvu balozi huyu. Naomba tuingie kwenye mifuko. Kila mtu, na maana hapa hakuna asiyekuwa na 100 hapa. Hebu naomba mimi naanza na 20,000
Kwa upande wake, Sylvester Mwagama, diwani wa kata ya Mjimwema, amesema ofisi ya kata Mjimwema inafahamu changamoto hiyo na itatoa mifuko mitatu ya saruji kwa ajili ya kutengeneza kivuko hicho.
Kama serikali ya kata pamoja na mtendaji wa kata tuliwaahidi kuwa wachange kitakachobakia, sisi kama kata tutatoa mifuko mitatu ya simenti. Kwa kuwa walikuwa hawajanipa maelekezo wapi wamefikia, basi kwa maelekezo hayo, basi ndani ya wiki hii watafute tuwape mifuko mitatu ya simenti ili waweze kumalizia hilo jukumu ambalo lipo pale mbele yao. Kwa hiyo kama kata tushalichukua na kulipokea, na hata yeye mwenyewe pamoja na katibu wake wa balozi tuliwaambia, mkikamilisha michango yenu basi mje mchukue mifuko mitatu ya simenti kwa ajili ya kuweka kinga maji, wakati tunasubiri utaratibu wa barabara TARURA ikifika tuweze kutengeneza mifereji yenye uwezo ya kina kirefu ya kuweza kuchukua maji ili kuepuka upande huu wa kushoto kwetu kuingia maji ambayo yanatoka kule maeneo ya hospitali.
hapa. Huo mchango ufike kwa haraka, kwa kuwa fedha imefika 100,000 na ngapi sasa? 104,500. Kwa hiyo simenti ikija tayari, na maana tutatengeneza pale, au sio? 104,500, matofali yamepatikana na simenti ipo. Kwa hiyo na imani leo juma ngapi? Leo Jumanne. Mpaka Jumanne ya leo tena kama ya leo nitakuja kukagua. Na mimi naomba niwape namba yangu moja kwa moja. Tutakapokutana na changamoto hakujafanyika chochote, nyinyi niambieni tu.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Ndenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda, na hii ni Toka Zamani TV.